Zinaamua tabia, na tabia ndio kipimo kile cha afya ya akili ambacho sisi tunazungumza. Siku ya kwanza nikasema niliwahi kuambiwa hapa kuna nyoka, haya mazingira si salama. Kwa hiyo nikiwa hapa, hisia za kwamba hapa kuna nyoka zitanijia na nitabadilika kutokana na hisia za kwamba hapa kuna nyoka, kwa sababu niliwahi kuambiwa hapa kuna mazingira, kwamba kuna mazingira ambayo sio mazuri, na tabia yangu itabadilika nikiwa hapa. Itabadilika, huenda nitanyata, itabadilika, nitaanza kuogopa. Na hiyo yote ndio ambayo tunazungumzia dhana yetu ya msingi kwamba msingi wa afya yetu ya akili ni tabia zetu mwishoni ambao tunaziona katika vitu ambavyo tunakutana navyo, kwamba fikra zetu chini yake zina mawazo, na mawazo yanachochea hisia kubadilika, hisia zinaamua tabia. Sasa hii fikra binadamu imegawanyika katika makundi matatu. Kiswahili chake na kipata kwa tabu, nitajaribu kukizungumza hivyo hivyo kwa Kiingereza na tutasaidiana ili tuzidi kuelewana. Tunasema fikra mwanadamu ina kitu kinaitwa conscious. Conscious tunasema ni objective mind, yani ni dhamira halisi. Sasa hivi unanisikiliza mimi nazungumza na wewe, conscious. Sasa hivi unanisikiliza mimi nazungumza na wewe, na yote ambayo unayafanya kwenye conscious yako inakwenda kuhifadhiwa katika subconscious. Subconscious tunasema ni ile ni subjective experience, uzoefu binafsi wa mtu. Tunasema ni kumbukumbu yote ya mambo unayoyafanya kwenye conscious. Na tafiti zinaonyesha kwamba hii subconscious ndiyo ambayo inaongoza maisha yetu kwa asilimia nyingi sana. Na subconscious ikiwa kazini, we hujui kama iko kazini. Najua mshakutana na watu wanagombania zile daladala watu wakiwa wanazigombania, unakuta mtu mmesimama naye mnazungumza tu vizuri, lakini ile daladala ikija anaanza kukimbia kwenda kuiwahi mpaka anakusukuma wewe, unakuta unaachwa huko. Subconscious inajikuta anakusukuma, alafu baadaye anasema ah, samani, kumbe nilikusukuma. Wakati mwingine mtu akiwa anatamka uongo subconsciously, mwingine unakuta mpaka hizi pua hizi zinanyanyuka kidogo hivi akiwa anautamka ule uongo, au akiwa anakwenda kutamka ule uongo anakuwa anasema ndo kama hivyo. Subconscious ikasema kitu kama hicho, anajikuta katika mazingira kama hayo. Sasa tukiwa tunazizungumza hizi, tunasema mkazo wetu tutaweka katika haya makundi matatu kama nilivyosema, na conscious hii ndio ile fikra ya sasa. Mchakato wake mara nyingi huwezi kuuelewa na huwezi kuutambua kwa sababu unakuta ni sasa hivi kinachokuwa kinaendelea. Na hii subconscious tunasema ni kitu ambacho kimejaa uthubutu wa hali ya juu, ndio tabia yetu halisi. Hii ni kumbukumbu ya zile zote ambazo zinafanyika katika conscious, na ikiwa kazini huwezi kutambua kama iko kazini. Na hii kimsingi ndiyo ambayo inaongoza maisha yetu, kama baadhi ya slide zetu hapo jinsi zinavyoonyesha kwa kiongozi kwa atakuwa akiwaonyesha watu wengine. Kwa hiyo utakuja kugundua tunahitaji kupata conscious madhubuti kutusaidia kuwa na subconscious halisi ya kutusaidia. Na nyinyi mnajua maisha yetu yamezungukwa na vitu vingi sana, vitu vingi ambavyo mara nyingi ni hasi, vitu vingi ambavyo ni mara nyingi ni hasi vinaingia katika conscious yetu, vinaenda kuhifadhiwa katika subconscious, alafu tunajikuta tunaziishi. Subconscious umemtukana mtu na mambo yanakwenda katika mazingira kama hayo. Pale mwanzo nilizungumza nikasema tunazungumzia hoja nzima ya fikra zetu, tunazungumzia hoja nzima ya mawazo yetu, na hizo fikra ndani yake ndio na hizo vitu vitatu ambavyo nimevizungumzia. Sasa hapo utakuja kugundua kitu hichi ambacho kuna tafiti moja waliweza kufanya wataalamu, wanasema iliweza kubainika ndani ya siku ambayo ina masaa 24 binadamu anakuwa anawaza mawazo mapya 12,000 mpaka 60,000. Na katika hayo mawazo binadamu anaowaza mapya 12,000 mpaka
Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika katika vipindi pendwa katika Yatosha Jangwani.
Kwa nini Yatosha Jangwani? Kwa muda mrefu umeishi jangwani kwenye familia yako, umeishi jangwani kwenye malezi ya watoto, umeishi jangwani kwenye ndoa yako. Ninakualika katika mikutano ya Kahama Net Event. Tutajifunza mambo mbalimbali. Unamjua mwanamke wewe? Mwanamke ni kiumbe wa pekee. Mwanamke ukimpa house anakupa home, lakini haitoshi. Unajua kwa nini mwanaume ni kichwa? Mwanaume ni kichwa. Tukiangalia kichwa hiki, kichwa kina nywele, kina macho, kina pua, kina mdomo, kina masikio. Utajifunza kwa nini mwanaume ni kichwa. Nywele ni kitu gani kwa mwanaume? Macho ni kitu gani kwa mwanaume? Ninakualika usikose. Yatosha Jangwani. Sasa imetosha kuishi mwenye huzuni nyumbani kwako. Usikose, mwalike na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika katika vipindi pendwa katika Yatosha Jangwani. Kwa nini Yatosha Jangwani? Kwa muda mrefu umeishi jangwani kwenye familia yako, umeishi jangwani kwenye malezi ya watoto, umeishi jangwani kwenye ndoa yako. Ninakualika katika mikutano ya Kahama Net Event. Tutajifunza mambo mbalimbali. Unamjua mwanamke wewe? Mwanamke ni kiumbe wa pekee. Mwanamke ukimpa house anakupa home, lakini haitoshi. Unajua kwa nini mwanaume ni kichwa? Mwanaume ni kichwa. Tukiangalia kichwa hiki, kichwa kina nywele, kina macho, kina pua, kina mdomo, kina masikio. Utajifunza kwa nini mwanaume ni kichwa. Nywele ni kitu gani kwa mwanaume? Macho ni kitu gani kwa mwanaume? Ninakualika usikose. Yatosha Jangwani. Sasa imetosha kuishi mwenye huzuni nyumbani kwako. Usikose, mwalike na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika katika vipindi pendwa katika Yatosha Jangwani. Kwa nini Yatosha Jangwani? Kwa muda mrefu umeishi jangwani kwenye familia yako, umeishi jangwani kwenye malezi ya watoto, umeishi jangwani kwenye ndoa yako. Ninakualika katika mikutano ya Kahama Net Event. Tutajifunza mambo mbalimbali. Unamjua mwanamke wewe? Mwanamke ni kiumbe wa pekee. Mwanamke ukimpa house anakupa home, lakini haitoshi. Unajua kwa nini mwanaume ni kichwa? Mwanaume ni kichwa. Tukiangalia kichwa hiki, kichwa kina nywele, kina macho, kina pua, kina mdomo, kina masikio. Utajifunza kwa nini mwanaume ni kichwa. Nywele ni kitu gani kwa mwanaume? Macho ni kitu gani kwa mwanaume? Ninakualika usikose. Yatosha Jangwani. Sasa imetosha kuishi mwenye huzuni nyumbani kwako. Usikose, mwalike na mwenzako.